Ya, bwana, kama wewe ni mtu ambaye unapenda kujitolea kwa watu wanaohitaji kama watoto yatima, wajane na pia maskini. Sasa nataka nikupe habari moja ya Bwana John D. Rockefeller, tajiri wa miaka hiyo, bilionea huyu wa historia namba moja, bilionea miaka ya zamani, ambaye mpaka leo kampuni zake za Rockefeller zipo. Kwa hiyo vizazi vyake vina enjoy. Sasa huyu jamaa anatufundisha kitu kwa wale watu ambao wanapenda kujitolea kusaidia makundi mbalimbali ya watu. Sasa kuna mfano hapa wa stori yake kabisa ya kweli iliyotokea miaka yake. Na kuonyesha kwamba kutoa au kuwasaidia watu kuna baraka zake. Sasa kihistoria anasema John D. Rockefeller alikuwa ni mtu tajiri sana duniani, na akiwa na miaka 31 alishikilia karibia viwanda vyote vinavyo chakata mafuta. Haya mafuta ya petroli, mafuta ya taa, mafuta ya diesel na aina zote. Kwa alipofika miaka 38 unaambiwa ndio alitawala biashara zote za mafuta nchini Marekani. Na akiwa na miaka 50 tu unaambiwa anatajwa kama bilionea duniani. Na huyu mtu alikuwa serious sana kwenye kutafuta pesa. Alitafuta pesa kwa nguvu, alifanya kazi mno ujanani mwake, na akawa na adabu sana na nidhamu ya matumizi ya pesa, kiasi kwamba hakuwa mtu wa kujitolea kwa watu. Yaani kama hata utamuomba shilingi dola moja hawezi akakupa, kwa sababu anajua uchungu wake na alitafuta kwa nguvu sana. Sasa akiwa na miaka 53 ghafla aliumwa. Mwili wake wote ukaishiwa nguvu na kudhoofika. Alipoteza nywele zake zote na alikuwa na maumivu makali ya mwili wake, na hakuweza hata kula. Kitu pekee ambacho alikuwa anakula angalau ni supu. Supu ya dawa fulani pamoja na nyama. Lakini bahati mbaya sana maumivu yake hayo yalimfanya hata asilale, na kipindi kile hakukuwa na madawa, na wataalam kidogo na watabibu walimwambia kwa ugonjwa anaoumwa atakufa ndani ya mwaka mmoja unaofuata, tena kwa maumivu makali ya taratibu. Akiwa anafahamu kabisa anaelekea kufa, alijiuliza maswali mengi sana, ikiwemo jinsi gani anaweza kahamisha pesa zake kwenda nazo huko atakapokuwa amekufa. Lakini njia zote hizi za kidunia zilionyesha kwamba haiwezekani kuhamisha chochote kwenda navyo sehemu anayotaka kwenda, yani kifo. Kwa hiyo mali zake zote angeziacha duniani. Hii ilimuumiza sana, na ghafla mwenyewe anasema aliguswa na roho ya ajabu ambayo ilimtaka aanze kujitolea kwa watu, kwa kuwa hakutaka kuona pesa zake zinaishia mikononi mwake. Kwa sababu alikuwa na pesa nyingi, akapanga kuwa anagawa kwa makundi maalum taratibu taratibu. Na cha kwanza alichofanya ni kuestablish au kuanzisha The Rockefeller Foundation, ambayo foundation hiyo ilihusika katika kusaidia watu, lakini pia mahospitali na kuchangia kama mdhamini wa tiba mbalimbali zinazoendelea duniani. Sasa tiba ambazo zilikuwa zinafanyiwa utafiti kipindi kile ilikuwa ni ugonjwa wa malaria, TB pamoja na diphtheria. Magonjwa haya yote yalikuwa yanafanyiwa utafiti na yeye alikuwa mdhamini wa vituo ambavyo vinafanya mambo hayo. Pamoja na hivyo, pesa zake nyingi alimwambia mwanasheria wake ziende kwa watu wenye uhitaji, na aliandika kabisa urithi huo au mirathi yake isambazwe kwa njia hiyo, huku akiacha kiasi kidogo tu kwa ajili ya familia yake. Hiyo tunazungumza mwaka 1839 kuelekea mwaka 1937. Sasa tajiri huyu akiwa katika kitanda chake cha kifo akashtuka na maono haya ambayo aliyaita maono ya kimungu. Na kitu cha ajabu sana, unaambiwa Pamoja na aliambiwa kwamba ataishi mwezi mmoja tu, lakini alijikuta akimaliza mwaka, mwaka na mwaka. Yaani alikuwa anaumwa na ugonjwa wake wa ajabu akiwa na miaka 53, lakini alipona ghafla na akaishi mpaka miaka 98 mbele. Rockefeller mwenyewe anasema alijifunza shukrani na kurudisha kwa jamii ni kitu ambacho kilimfanya apone na kikamfanya mzima kabisa na mwenye haiba njema. Na hata wakati wa kufa akiwa na miaka 98 alisema kwamba maisha yake yalikuwa marefu yenye furaha kama sikukuu, kwa kuwa aligundua ni kurudisha vitu alivyokupa Mungu kwa watu wengine wenye uhitaji. Huyo ni Bwana John Davison Rockefeller ambaye alizaliwa Julai 8 mwaka 1839 na akafa Mei 23 mwaka 1937. Je, wewe una tabia ya kutoa na kuwasaidia watu wenye uhitaji? Rockefeller akupe moyo na uendelee na roho hiyo.